Moja kwa moja ni kwa waziri wa elimu Profesa George Magoha amewaamuru walimu wakuu wa shule kuwaruhusu wanafunzi kuvalia mavazi ya dini kama vile hijab na wanafunzi ama kwa wanafunzi wa dini ya Kiislamu na vilemba kwa wale wa dini ya Korino. Magoha aliyasema haya wakati alipokuwa akikagua madarasa ya mtaala wa umilisi CBC katika shule ya upili ya Namgoi katika kaunti ya Nandi. Paul Muniu na uketo wa habari hiyo.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha ameagiza wakuu wa shule zote nchini kuwaruhusu wanafunzi kuvalia mavazi ya kidini kama vile hijab. Akizungumza katika shule ya sekondari ya Namgoi, Magoha amesema kuwa si vyema kuwabagua wanafunzi kwa misingi ya kidini.
I'm informed that there are still a few schools that are harassing children because of the manner they dress and sometimes discriminating against them. Let all children be given freedom in school to wear the hijab and their Korino turban and all the others.
Aidha, ameongeza kuwa kuna umuhimu kuwe na vyumba vya maombi ndani ya shule ili kukuza wanafunzi kwa msingi wa kidini na maadili mema.
Principals are being urged to create some prayer place for the children when they want to pray, even if you regiment them, so that even if it is not for all the time, you can say, okay, you belong to this religion, this place will be available to you at this time to pray. And I think this can be done depending on different schools and how you agree with yourself, with the PTAs and everybody else. I believe strongly that this will encourage the children to be more receptive to our discipline.
Magoha alizindua rasmi madarasa mapya ya CBC yatakayotumika na wanafunzi wa sekondari tangulizi mwaka kesho, huku akidokeza kuwa ujenzi wa madarasa yaliyosalia utakamilika kwa muda ufaao.
In terms of the second phase, which was 3,500, we intend to complete most of them by election time. Should there be a small balance, we shall be bold enough, since I am not a politician, and you can judge me on that one. Only God knows who will be the president. I don't know. And whoever comes will be my commander-in-chief. So I hope that before that person is sworn in, you can allow me to finish the classrooms, because the children will still be there and they'll go to school in January.
Amewahakikishia Wakenya kuwa kabla ya kukamilika kwa muhula wa serikali ya Jubilee, wizara yake itahakikisha madarasa 10,000 yanajengwa kote nchini. Paul Muniu, Runinga ya TV 47.
Asante Paul Muniu kwa taarifa hiyo.